Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Siku nyingine tena tunakutana kupitia YouTube channel yako pendwa kabisa, Raitanga Raha. Hapa tunakuwa tunazungumzia maisha, mahusiano kwa ujumla. Lakini kabla ya yote unatakiwa kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata matukio mbalimbali yatakayokufanya uweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine. Na kwa siku ya leo nimekuandalia mambo 13 yatakayokusaidia kukamilisha furaha katika maisha. Naitwa Tumalicious na kuambia karibu sana. Kila mtu anapenda kuwa na furaha katika maisha, lakini kuna wakati huzuni hutawala na mtu kushindwa kufanya atakayo. Fahamu ya kwamba furaha haipatikani isipokuwa umechukua hatua kuitafuta. Ukitaka furaha katika maisha yako, jitahidi kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jitolee kufanya kazi za kijamii. Jumuika na marafiki zako katika majukumu ya kijamii kama vile kufanya usafi mtaani, kuwatembelea yatima, pia wasaidie wenye uhitaji. Hii itakusaidia kuboresha afya ya akili na mwili kwa ujumla. Jambo la pili, tabasamu wakati wote. Hata kama una jambo linalokupa shida, jitahidi kuonesha uso wa tabasamu na kuyachukulia matatizo yako kama changamoto ambazo unapitia. Jambo la tatu, tafuta marafiki wapya. Itakufanya ujisikie vizuri kukaa na watu ambao wanakujali na kuheshimu hisia zako. Uwe muwazi kwa mahusiano mapya. Ikiwa mtu umekutana naye ofisini, kanisani, sokoni au kwenye mazoezi. Hakikisha unajenga na kuimarisha mahusiano mazuri kwa marafiki wapya ili uzidi kupata fursa. Tafiti zinaonyesha kwamba kadri mtu anavyojumuika na watu wengine ndivyo anavyoweza kuwa na furaha. Jambo la nne, kubali baraka unazopata. Andika kwenye daftari mambo mazuri ambayo uliyoyapata katika maisha yako. Unapofanya bidii kuangalia upande wa mazuri, inasaidia kuwa na mawazo chanya na kuwa mwenye furaha daima. Epuka kufikiri mambo mabaya kwa muda mrefu. Jambo la tano, hakikisha unafanya mazoezi. Fanya mazoezi mepesi kwa dakika 15 hadi 30 kwa siku. Itakusaidia kuiweka hali ya mwili wako sawa. Jenga tabia kufanya mazoezi kila siku. Itakuondolea msongo wa mawazo na upweke. Jambo la sita, samehe na sahau. Unaweka vinyongo moyoni vya nini? Wasamehe waliokukosea na sahau mabaya yote uliotendewa, na tafuta kuwa na amani ya moyo. Hapo utakuwa umeipata furaha. Si kila jambo linapaswa kuwekwa moyoni. Acha mengine yapite ili maisha yaendelee. Jambo la saba, jitamkie mambo mazuri. Tenga muda wako angalau kwa saa moja kwa wiki tu. Tamka kwa kinywa chako mambo mazuri unayoyataka katika maisha yako. Tunaamini kwamba kuna nguvu katika kukiri. Jiepushe kutamka mambo mabaya. Kiri ushindi na itakusaidia na itasaidia ubongo wako kufanya yale unayoyataka, kwa sababu ubongo umeumbwa kulinda na kutetea dhidi ya chochote kibaya kinachokuja katika maisha yako. Jambo la nane, ni vizuri unapopata muda kuweza kusikiliza muziki. Tunaelezwa kwamba muziki una nguvu ya kusawazisha hisia zako na kukufanya ujisikie vizuri. Chagua muziki wenye maudhui mazuri utakao kufariji na kukufanya ujione wa thamani. Unaweza kusikiliza nyimbo za kuweza kumtukuza Mungu. Ikiwa ni Muislamu unaweza kusikiliza kaswida, lakini ukiwa unapenda muziki wa dunia pia chagua ni muziki gani ambao unaweza kukufanya uweze kujisikia vizuri pale ambapo unakuwa unausikiliza. Jambo la tisa, hakikisha unalala usingizi wa kutosha. Mtu mzima anashauriwa kulala masaa 7 mpaka 8 kwa usiku mmoja ili kukuweka sawa. Utakuwa na furaha kama unalala kwa masaa ya kutosha. Jambo la 10, kumbuka kusudio lako. Ukiwa na kusudi la kuishi duniani utajiuliza kwa nini unafanya unachokifanya, na itakupa nguvu ya kufurahia kutimiza wajibu. Furaha ni zaidi ya kupata raha, bali ni kuridhika na hali ulionayo. Jambo la 11 kwa siku ya leo tunaambiwa kwamba pitia malengo yako ni jambo muhimu sana. Andika malengo yako kwenye daftari, tumia muda wako wa kutosha kupitia lengo moja moja ili kuliwekea mikakati ya kulitekeleza kwa wakati. Ukijenga tabia kupitia malengo yako kila wakati, hii itakupa nguvu ya kutafuta njia mbadala kufikia mafanikio yako na kupata furaha maishani. Jambo la 12.
Mbili, tunaambiwa kwamba watafute watu wenye mawazo chanya. Jitahidi kukaa na watu wenye mawazo ya maendeleo ambayo watakutia moyo, kukufariji na kupenda kile unachokifanya. Watu ambao wanajali hisia zako na kukuona una thamani na wako tayari kukusaidia pale unapokwama. Jiepushe na watu ambao wanakuambia huwezi kufanikiwa kwa lolote. Na jambo la mwisho kwa siku ya leo ambalo mimi nimekuandalia, jitahidi kuzungumza na wataalamu wa saikolojia. Ikiwa bado haujapata furaha baada ya kufuata njia zote nilizozitaja hapo juu, tafadhali onana na mtaalamu wa saikolojia kusaidie. Mwambie mtaalamu jinsi unavyojisikia, kama ni msongo wa mawazo utaambiwa tiba yake. Asante kwa kuangalia video hii. Naitwa Tumalicious. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu Raitanga Raha. Tukutane muda mwingine.